Angalia kamera.
Niwape pole kwa watu ambao ni wabaya, wao wenyewe wanajiona ni wazuri, jamani, wanajizalilisha.
Yo, mimi ni Jim Safi 01, maji yameloa, na leo hii bana niko kwenye Love Corner. Love Corner yetu ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele tele kuhusu mahusiano. Na leo hii niko na mchumba hapa. Mchumba, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Kama una hofu, hofu kama ya Mungu. Hujasali leo ni?
Nimesali, wewe sisali tena mimi. Sali muhimu.
Sali muhimu. Mara ngapi unasali?
Nasali mara 5.
Mara 5.
Eh.
Ah, Msilamu. Hongera.
Asante.
Sasa mimi na swali. Swali langu lasema nitajie sifa 5 za mwanamke mzuri.
Sawa, mwanamke mzuri.
Angalia kamera.
Sifa yake ya kwanza, lazima kwanza awe na stara. Mwanamke yote ambaye ni mzuri inabidi avae mavazi ya stara, ajistiri yeye mwenyewe mwili wake. Hivyo pia sifa ya pili, mwanamke mzuri lazima awe anajiamini kwanza. Ehe, mimi kama mimi najisifia ni mzuri kwa sababu najiamini. Pia mwanamke mzuri inabidi awe ana hofu ya Mungu na aibu kwa watu wengine. Yaani sio mwanamke tu anajiachia akiona wanaume hivi watu wote wamekaa anapita yeye kwa kujiachia. Lazima kwanza mwanamke ambaye ni mzuri awe na aibu. Pia mwanamke mzuri lazima mwanamke mzuri lazima mbona sio sifa zangu tena?
Nakusikiliza dada.
Aya, ndawaambia.
Bado sifa 2.
Bado 2?
Yeah, bado 2.
Nikajua moja. Aya, mwanamke mzuri inabidi awe mtiifu kwa mtu yoyote. Ehe, yani mtu yoyote yeye atakachomwambia anamsikiliza, anamtii. Hususan kwa wanawake waliolewa, wanasikiza wanaume zao. Hivyo. Pia mwanamke mzuri inabidi hizo sifa jamani, hizo sifa zipo nyingi mpaka nashindwa kuzitaja nyingine, nashindwa kuzikumbuka. Awe na akili timamu hilo sio nilisahau hapo, hilo jambo la muhimu.
Awe na akili. Wanawake wazuri.
Mwanamke mzuri lazima awe na akili timamu.
Sawa, kati ya hizo sifa ulizozitaja, ni sifa gani wewe kwako unayo? Yaani sifa hii unajua hii niliyoitaja ninayo.
Sifa ya kwanza nilikopo nayo ni kujistiri.
Kujistiri.
Ehe, mimi najistiri ndio maana najiona ni mzuri, navaa mavazi ya stara. Sivai mavazi ambayo yanaweza kuzalisha mwili wangu, pia najiamini.
Mbona kama imekubana hii?
Hamna, iko poa tu.
Hamna.
Sina chini niachia nini?
Msogea mbele kidogo. Haijakubana hiyo?
Haijanibana.
Kweli?
Kweli.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Poa. Sasa nataka uwape neno moja wasichana ambao wanajua kabisa si sio wazuri alafu wanajipa sifa hizo za wazuri.
Kwanza niwape pole.
Angalia kamera.
Niwape pole kwa watu ambao ni wabaya, wao wenyewe wanajiona ni wazuri, jamani, wanajizalilisha.
Kweli?
Kweli, kwa sababu mwanamke mzuri tu anajulikana sifa zake.
Oh, umetisha.
Asante.
Ya, ulikuwepo nami Jim Safi 01, maji yameloa, na kipindi hichi moja kwa moja kinasimamiwa na official Njokilinyo Media TZ. Usahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau.